Nazungumza na nyinyi leo ikiwa jana kumetoka hukumu moja ya aliyekuwa mkuu wa wilaya wa Bwana Sabaya. Kwa mabaya yake amepata hukumu mbaya. Hukumu yake, niseme mambo matatu tu kuhusu hukumu yake kwa ufupi sana. Hukumu yake kwanza ni funzo kwa watawala. Na mnapokwenda huko Morogoro, mnapokutana na madisi, wakuu wa mkoa, watendaji wa kata, tarafa, wanapotaka kuingilia haki zenu, wakumbusheni tu, wakumbusheni tu, ipo siku matendo yao yatawagharimu. Sabaya alizani kwamba atalindwa na Magufuli milele, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango mingi sana. Kwa hiyo yuko gerezani kwa miaka 30. Lakini la pili ambalo na rai yangu kwa serikali na nyinyi msisitizo wakati wote, hukumu ya Sabaya ilihusu vitendo vya unyang'anyi, vya ujambazi kwenye mashtaka machache katika kesi mojawapo. Ana kesi nyingine inaendelea. Lakini kuna kesi nyingi ambazo hazijafunguliwa. Matendo waliotendewa watu wetu hai, wengine wametekwa, wengine wameteswa, wengine mpaka wamelawitiwa, wengine wamevamiwa. Matendo yote haya yaliyotendwa, bado hakuna hata tendo moja ambalo Sabaya ameshtakiwa nalo. Rai yetu kwa serikali, wakati Rais Samia serikali yake inatangaza kumsimamisha, walisema wanamsimamisha ili kupisha uchunguzi. Pamoja na kuhukumiwa kwa kesi hiyo moja, uchunguzi dhidi ya Sabaya bado uendelee ili makosa yake yote ikiwemo ya kuumiza watu wetu kwa sababu za kisiasa, tuone mashtaka yakifunguliwa dhidi yake mengine, ili iwe fundisho kwa wengine kwa mambo yote hayo. La tatu na la mwisho, uamuzi wa mahakama Arusha. Usitufumbe macho na usituvalishe barakoa ya kufikiri kwamba sasa mahakama nzima yote imebadilika. Bado tuendelee kusisitiza uhuru wa mahakama, na uhuru wa mahakama utapatikana iwapo kutafanyika mabadiliko ya kikatiba ya kuwa na mahakama, mfumo mzima wa mahakama huru, ili haki itendeke katika taifa letu.